Na wakulima wadogo wa chai kutoka nchi mbalimbali wanaokongamana mjini Nandi Hills ili kuadhimisha kuhusu umuhimu wa kupanda aina maalum ya michai ambayo ina mapato zaidi ya majani chai ya kawaida. Kulingana na wataalamu, kwamba msuko unaokumba bei ya majani chai ya kawaida kwenye masoko ya humu nchini ya nchi za kigeni haswa Mashariki ya Kati na Asia zinaathiri mapato ya wakulima wa chai. Daniel Korir na mengi zaidi kutoka kaunti ya Nandi.
Basi kama ulivyosema ni kwamba ni siku kubwa kwa wakulima wadogo wadogo wa chai, kwani wanakongamana hapa mjini Nandi Hills. Bara nzima la Afrika limeweza kufika hapa, wakiwemo wakulima kutoka taifa la Kenya, taifa la Uganda, taifa la Tanzania, taifa la Zimbabwe, Mozambique na Afrika Kusini. Kusudi la kongamano hili ni kuwa wakulima wanapata mafunzo kuhusu namna ama upanzi wa zao la majani chai speciali, ukipenda speciality tea.
The reason as to why we are here today is to foster and create a specialty tea movement for Africa. We want to provide alternatives for the farmers in Africa. Most of the teas that we produce, we know, are conventional black city teas, the widely known teas, which are sold at the Mombasa Tea Auction. However, farmers can produce and add value to the tea at their farm level, at a cottage or small scale setup. Micro lots are produced and then are traded at a higher value, more than even the conventional black city teas that we know. This is very important for our farmers because right now we are seeing unprecedented fall in prices of the conventional tea markets that are happening.
We are open to work with other stakeholders that can open up the market to the smallholder farmers and even build their capacities on matters purple and specialty teas. We also want to appreciate the markets that are available locally, and we encourage our farmers to even take advantage of locally available markets, because the specialty teas have for some time now are gaining some interest, and the consumption rate is increasing from the local level to international levels because of the health benefits that comes with these specialty teas. So as we try and train these farmers and introduce them to this market and the specialty teas, we're hoping to link them to the possible markets. And so even in today's market conference, we have some buyers from the international markets just coming and interacting with the farmers from across the continent so that they can guide them through on how to meet the market standard.
Kuja na wakulima kutoka Tanzania chini ya umbrella ya Solidaridad Network, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza ni nini Kenya wanafanya. Lakini kikubwa tumegundua kwamba serikali ya Kenya imeweza kuwaunganisha wakulima na masoko ya nje.
This conference is such a huge opportunity for our farmers in Mozambique because the area where they come from, there is no value addition facility. So most of our farmers from this area have actually abandoned taking care of their fields, and their tea fields have grown bushes and they only sell out of desperation. But when we look at their yield per hectare, it's very low. And yet we know that poverty is high and tea is one of their sources of livelihood. But because of the challenges with value addition in this area and lack of a market, our farmers end up not even selling because it's not worth it.
Waliozungumza wameshikilia kuwa iwapo wakulima watakumbatia chai spesheli, basi watajipatia mapato ya juu, kwani vilevile majani chai spesheli ina manufaa ya kiafya. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.